Dozen Selection.
Kwa sababu nililelewa katika mazingira ambayo namuona mama tu tangia nimezaliwa mpaka nakua, na kwa bahati mbaya mamangu akafariki wakati bado niko primary school. Katika msiba wangu baba, msiba wa mamangu, baba sikumuona, hakunitafuta hata kunipa pole. Unajua ni mtu ambaye alikimbia majukumu moja kwa moja. Lakini Mwenyezi Mungu siku zote ndo anajua siri kubwa ya maisha. Yule mtoto ambaye alikuwa hathaminiwi na hana thamani akaja kuwa mtu fulani. Ndo sasa hivi kinachoendelea na ndo kilichotokea. Babangu kwenye familia yake yeye ana watoto zaidi ya 15 ambao hao walilelewa na yeye kwa sababu mimi nilikuwa mtoto wa nje ya ndoa. Lakini sasa hivi baba anataka atambulike ni baba Ommy Dimpoz. Hataki kusikia chochote yeye. Yeye anachotaka ni kama mimi baba yake Ommy Dimpoz. Umeelewa? Kwa hiyo watu wanatakiwa wafahamu kitu kimoja. Ni kwamba mimi sijawahi katika maisha yangu kuwa na ukaribu wowote na babangu. Hajawahi kunilea, hajawahi kunisomesha, hajawahi kufanya kitu chochote. Yaani sijui kwamba sina hata kumbukumbu kwamba hili daftari nilinunuliwaga na babangu. Cha kwanza. Cha pili, mara ya mwisho nimekutana naye babangu inawezekana ni miaka 20 kama iliyopita. Wakati tumekutana na mzee wangu, nikajaribu kumdadisi na kuona ni mtu wa aina gani. Nikamuuliza, okay, kuhusu familia yake, okay, ndugu, na nataka tu kufahamu. Mzee wangu akanijibu, okay, na watoto 14, kumbuka kitu kama hicho. Akaniambia ila kuna mtoto mwingine, kuna mwanamke nilizaa naye, huyo mwanamke lakini mtoto sijai kumuona. Nikamwambia vipi ulimtafuta? Akanijibu, nimtafuta nini? Yeye akikua atamtafuta babake. Umeelewa? So the same story ina relate na mimi kwamba kwa sababu hata mimi nimekuja kukutafuta, kwa hiyo ina maana ndo style hii yake. Kitu nachoweza kusema hususan kwa ndugu zangu wa Clouds ambao sasa hivi mnafanya tamasha lenu la Fiesta na mmemtumia mzee kama content ya kwamba tu, ili kuendelea na hii hype ya hii wiki ya Fiesta, sasa tumtumie na huyu mzee kwa sababu anaonekana na maisha fulani ambayo pengine ya chini kukompea na mtoto wake anavyoonekana, labda star anaishi maisha mazuri na nini. I know hiyo content kwenu inawasaidia, pengine ina manufaa kwenu, na kwa upande wangu kwa namna moja au nyingine inaweza labda ikawa inaniharibia kwa sababu mmeattach jina langu na issue ya mzee. Nataka tu kuambia nyinyi pia ni mabalozi wazuri sana ambao kila siku mnaongelea kuhusu issue za wazazi na watoto wao. Nafikiri pia mtumie sasa huu ujumbe wangu kuwaelimisha wazazi wanaotelekeza watoto kwamba hujui yule mtoto kesho atakuja kuwa nani. Na mimi nashukuru Mungu, maisha yangu yanaendelea alhamdulillah, na dini yangu yenyewe kwanza tayari imeshanionyesha kwamba mtoto wa nje ya ndoa sio mtoto. Kwa hiyo sio mtoto halali, wanasema ile mtoto wa haramu, japo kitanda hakizai haramu. Lakini mimi najua babangu hawezi kunirithi wala mimi siwezi kumrithi. Kwa hiyo hiyo akili nilikuwa nayo tangia mwanzo, na mamangu alifariki niko primary, nikasema nitapambana mwenyewe mpaka maisha yangu yaweze kusimama. Kwa hiyo kama mzee analalamika sasa hivi anaishi labda maisha magumu au vipi, hayo maisha magumu mimi nishayaishi sana. Nilikuwa nalala na mamangu chumba kimoja, kitanda kimoja, tumeishi maisha ya kimaskini. Kwa hiyo ukimwona mtu anaenjoy maisha yake pia kuna story behind. Umeelewa? Mimi sijalelewa, sijazaliwa kwenye utajiri. Maisha yangu mimi nitakula na wale ambao walikuwa na mimi wakati wa shida.
Lakini kipindi hichi mzee anataka kuteleza na ganda la ndizi la Ommy Dimpoz, no.